Maneno ya shukurani kwa ajili ya hichi kitu kilichotokea sasa hivi hapa. Mheshimiwa Dr. Harrison Mwakyembe, Waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo, Katibu Mtendaji wa Baraza la Sanaa la Taifa, Mkurugenzi wa The Look Company Limited, Mkurugenzi wa Sanaa kutoka Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo, The Grand Hotel, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, wakubwa shikamooni, habari za mchana. Kwanza kabisa napenda kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunifikisha mahali hapa. Napenda kuchukua fursa hii kukushukuru wewe mgeni rasmi Mheshimiwa Dr. Harrison Mwakyembe kwa kutoa ushirikiano wako na kufika mahali hapa kunikabidhi bendera kama balozi wa serikali ya awamu ya tano kwenye masuala ya urembo. Lakini pia napenda kuchukua muda mfupi kuelezea safari yangu kutoa la urembo la Miss Tanzania 2019 ilianzia jiji la Mwanza Juni. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu Juni niliweza kushinda kuwa Miss Mwanza, akanipa kibali cha kuendelea mbele kwenda kushiriki mashindano ya kanda ya Ziwa, na huko kote nilikokuwa nikipita nimeweza kuwa mshindi wa kwanza. Mnamo Agosti tarehe 23, 2019 nilikuwa Miss Tanzania 2019. Nikiwa katika hatua za kusubiri majibu yangu ya chuo gani niweze kwenda kusoma ngazi za juu, ndipo nilipokutana na waandaaji wa Miss Mwanza ambaye alikuwa ni Mama Jado, ndo aliandaa mashindano ya Miss Mwanza. Nilipokutana naye ndo akanipa kibali cha kuendelea kufanya mashindano ya Miss Mwanza, lakini hapo nilishinda, nikaenda kanda ya Ziwa, nikaja na mpaka Miss Tanzania. Napenda kuwashukuru wazazi wangu, walezi wangu ambao walikuwa bega kwa bega nami katika safari hii tangu mwanzo. Napenda pia kuwashukuru wakufunzi wangu ambao nilikuwa nao wakinifundisha mambo mbalimbali yanayohusiana na masuala ya urembo tangia Miss Mwanza mpaka Miss Tanzania, ambao baadhi wako hapo wamekuja kuniunga mkono. Napenda pia kushukuru waandishi wa habari kwa kazi zenu za kuwajulisha umma kuhusu matukio mbalimbali yanayoendelea kuhusu masuala ya urembo hapa nchini. Napenda kuwashukuru sana kwa sababu media ni kitu ambacho tunakitegemea sana katika kusambaza habari, lakini pia naweza kupata kura nyingi kupitia media. Napenda kuwashukuru sana kwa jambo mnalolifanya. Pamoja na mambo yote, mwisho wa siku maombi yenu ndugu zangu wa Tanzania yanahitajika pia ili niweze kufanya vyema katika mashindano ya urembo ya dunia. Katika mashindano ya urembo ya dunia yapo mashindano madogo madogo maarufu kama Fast Track. Ndio hapo tulipokuwa tunaangalia kwenye hiyo TV awali. Hizi Fast Track zinakuwa ni mashindano ya awali kabla ya finali. Kunakuwa na mashindano ya top model, kuna mashindano ya talent, lakini pia kitu cha muhimu ambacho ndio kinakuwa kinaongelewa sana, inatofautisha Miss World na mashindano mengine ni Beauty with a Purpose. Beauty with a Purpose hii tunashindanishwa ambapo kila mrembo katika kila nchi anakuwa anapeleka project yake, amefanya nini kwenye jamii huko alikotoka. Unaweza ukawa mrembo lakini wanaangalia kitu extra, una kitu gani tofauti na wenzio. Ambapo mimi kama Miss Tanzania 2019 nimejiandaa katika kipengele cha Beauty with a Purpose na project yangu ambayo inahusu watoto wenye vichwa vikubwa, kitaalamu wanaitwa hydrocephalus. Hawa watoto katika takwimu zinaonyesha ni tatizo common ambalo watu wanalisahau, ambao kati ya watoto 6,000 mmoja anakuwa anafariki, na sababu ambazo zinachangia ni sababu ndogo ndogo ambazo zinaweza kutibika. Sio ugonjwa ambao hauwezi kutibika, ila unaweza ukazuilika, ambapo wanasema kwamba kuna madini ambayo wamama wanakuwa wanakosa wakiwa wajawazito. Sasa hiyo ndio kitu ambacho nimekiandaa nacho nataka kupeleka Miss World. Naomba ushirikiano wenu, lakini pia ndo nimeanza. Nilivyoingia kwenye masuala ya urembo, nilikuwa nategemea kwamba ni kitu ambacho ni urembo tu tulichukulia katika hali ya kidunia, lakini hapana. Miss World inajihusisha sana na vitu vya unarudisha nini kwenye jamii. Mimi kama mrembo na hiyo project yangu ambayo naenda kuiwasilisha kwenye masuala kwenye Miss World competition ambayo inaingiza kwenye fast track ya Beauty with a Purpose. Lakini pia kuna fast track ambayo ni top model ambayo na pia nimejiandaa vizuri. Lakini mimi pia kama balozi wa serikali ya awamu ya tano naenda kule kuwakilisha nchi. Vitu ambavyo nitaenda kukumbusha kama Mheshimiwa Dr. Harrison Mwakyembe alivyoniambia ni kuwakumbusha kwamba tuna lugha ya Kiswahili. Naenda kule kama balozi, mimi nawakilisha Tanzania. Nitaenda kuongea vitu vizuri kuhusu nchi yangu nikijumuisha na lugha, utalii, ambayo lugha nayo ni kitu cha utalii. Kana Play Store au App Store. Ukishai download unajifungulia akaunti yako binafsi kama unavyojifungulia kwenye mitandao mingine yote ya social media kama Instagram au Facebook. Ukishajifungulia hiyo akaunti, una search akaunti yangu inapatikana kwa Sylvia Sebastian.
Polepole. Kwa hiyo unafungua account alafu una search na una search account ya
Yeah. Una search account yangu mimi ambayo inaandikwa Sylvia, alafu Sebastian kama kawaida. Kwa sababu kitendo cha kupiga kuchukua muda wako na kulike picha huo ni uzalendo tayari. Na Tanzania tunajikita sana katika masuala ya uzalendo ili kusudi tuweke taifa liwe imara. Uzalendo huo unaoongelea ni kunipigia kura kupitia app ya Mobstar inayopatikana Play Store na App Store. Unaidownload na unachotakiwa kufanya ni kitu kidogo tu, kulike picha. Kura yako ni kulike tu picha yangu. Utakuwa umenipigia kura. Lakini pia haitoishia hapo hapo kwa sababu kuna head to head challenge. Hii nayo ni fast track ambayo tutawekwa na panel, tutachaguliwa warembo labda 10, alafu na panel itakuwepo, itakuwa inatuuliza maswali ambayo unajibu papo kwa papo. Baada ya hapo kutakuwa tena na kupiga kura ambayo yote itajumlishwa kwenye multimedia ambayo na yenyewe ni fast track katika hayo mashindano ya awali kabla ya final yenyewe, ambayo final inafanyika tarehe 14 Disemba Uingereza. Kwa hiyo naomba ushirikiano wenu. Kabla ya hayo yote, kama nilivyoongea awali, nimefurahi sana binafsi kuwepo hapa kwa sababu kitendo cha mheshimiwa kuwepo mahali hapa ni kuonyesha kwamba serikali iko bega kwa bega na mimi hapa kwenye mashindano. Lakini pia nishukuru Grand Hotel, wamekuwa ni watu wa kunisupport kwa sababu ilikuwa inatumiza kichwa, naenda na economy class na madam wangu alikuwa kidogo kwenye hali ambayo sio nzuri. Ukizingatia mizigo, vitu ninavyopeleka kule ni vingi. Costume hizi truck zote, hizi fast track zote unazozitaja zina costume zake. Unakuta nyingine ni kubwa, zinaongeza uzito, uzito ambao kwenye economic class ni mdogo sana kushindana na business class. Kwa hiyo napenda kuchukua shukrani zangu za dhati tena kwa mara nyingine kwa ajili ya Grand Hotel. Imeweza kunisupport sana kwa kidogo alichokitoa, lakini mimi binafsi naona ni kikubwa kwa sababu business class sio kitu kidogo ambacho ni kikubwa sana. And cha muhimu zaidi tuombeane. Tuombeane kwa sababu kule napoenda siendi kwamba nawaahidi narudi na taji, hapana. Mimi kwenda tu kama kati ya mataifa 130 naenda kushiriki, tayari mimi ni mshindi. Kwa hiyo cha muhimu tuombeane ili kusudi niweze kurudi na taji nyumbani. Angalau hata nisiporudi nalo, at least niwe kwenye position nzuri ambao nikisimama, though hata kwa hapa nilipo nipo kwenye position nzuri kwa sababu dunia ina nchi nyingi sana. Sasa katika hizo dunia ni nchi 130 tu ndio zinazoenda kushiriki. Kwa hiyo ni kitu kizuri kwamba tusiseme kwamba tunasindikiza kama waandishi wa habari wengine wanapokuwa wananiuliza kwamba unasindikiza sijui hivyo, lakini hapana, hatusindikizi bali tunatakiwa kwanza, naomba nitumie naniliu ya Mheshimiwa Waziri Mkuu aliniambia niende kifua mbele kwamba naenda kuwakilisha nchi kwenye mashindano ya dunia. Kwa hiyo naomba yani Watanzania na sisi tukae kifua mbele kwa sababu ni kitu cha kujidai. Kati ya mataifa yote duniani, mataifa 130 ndio yanayoenda na Tanzania ikiwemo, ambayo balozi anapatikana anaenda kutangaza Tanzania kiupande mmoja au mwingine. Kwa hiyo ni kitu kizuri na sio kusindikiza.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.